26 aya ya kwanza na kuendelea. Sasa msijisimamishie sanamu hii ya kuchonga wala. Hebu soma hiyo Mwanzo 26. Mtu anielewe nachozungumzia hapa. Kuanzia aya ya kwanza. Mwanzo, no, not Mwanzo, sorry, Mambo ya Walawi 26. Isimamishie sanamu ya kuchonga wala mnara
Ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote
wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu, ili kwa lengo la kusujudia, kwa kuwa basi niko hapa siku ya ibada ya maji ya dhahabu.
lililochorwa katika nchi yenu, ili kusujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Tulipokuwa na ibada ya maji ya dhahabu, yale maji nilipotumia nikapona uvimbe, hakika maji yameniponya. Wewe umeponywa na maji? Wewe umeponywa na maji? Ibada ya sanamu. Nilipotumia yale mafuta ya siku ile, yale mafuta nilipochukua, hakika nikapona. Paswa kumpa utukufu Kristo Yesu ambaye ndani ya hayo maji na mafuta ndiye ametenda. Naeleweka vizuri? Mbona unasema Baba uliniponya, mimi nilikuponya wewe? Mimi ni chombo cha kukuponya. Si mimi niliyekuponya. Aliyekuponya ni Yesu Kristo aliye ndani yangu. Nimetamka, yeye akadhihirisha mambo. Kuponya si mimi, aponyaye ni Bwana aliye ndani yangu. Kwa hiyo sifa ya kwanza, yeye ametenda kwa kinywa changu.
Amina.
Anasema ni udongo wa upako, mchanga wa upako. Sikiliza, hata mchanga wa nyumbani mwako unaweza kuwa mchanga wa upako kama ukinenewa na mwenye mamlaka. Sio lazima ukanunue. Una uhakika gani kama ni udongo kutoka Israel? Na unahusiana gani udongo wa Israel na maisha yako? Sikiliza nikwambie, mengine na udongo ya kaburi.
Amina.
Ndio maana kila mkikaa mnaanza kwenda tu ku ku, mnafundishwa wewe kile kesho ku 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 ku. Baraka ziko namna hiyo. Na wengine baraka kupanda mbegu hapa. Mmesikia mtumishi kwenye redio fulani, haleluya, nyonga kwe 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 kwe. Haleluya maanisha. Unajua, sikiliza. Biblia inasema chagua Bwana Mungu wako aliketishe jina lake, ndipo mahali hapo mnapeleka sadaka zenu. Maana yake nini? Mahali ambapo Mungu anasema na wewe kwa viwango na kukufundisha katika kweli, mahali hapo ndipo upeleke sadaka yako. Wewe kila mara unapeleka sadaka. Sasa Mungu anapotazama upo kwa nani? Upo kwa nani? Akiangalia hajua kuji. Kuna madhabahu ziko hapa. Wanajua wenyewe wanaoyafanya. Wengine wana mbwembwe kweli kweli. Mungu atusaidie sana.
Kuna madhabahu zingine huko zinakuwa na visiani, ukiingia tu madhabahuni inabidi uvae kitambaa cha asili.
Nimekaa umbea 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 barazani. Ni nini? Wakati mwingine maisha ulipoishi ndio shida. Mtu akuta anaongea mke huko kelele ni nini? Au unasema umeokoka. Watu wameokoka hapo, kitu kukuta mtaani hapo maisha yao utashangaa. Wengine wanatembea na vichupi humu. Wengine ni wambea kweli kweli, wanasifika kwa umbea. Asione umefanya kitu tayari. Uchawi huo, uchawi wa maneno. Wengine hata kuvaa tu kwa shida. Naona unavaa vizuri siku hizi, mambo yako mazuri. Wewe inakuhusu nini? Ule uchawi wa maneno mimi nakwambia. Shauri yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanatamani uharibikiwe na wewe, aseme tulijua tukiko wapi.
Amen.
Ni mtaona kati ambao mnaishi bila ndoa, ndio mnaishi fresh. Mkifunga ndoa kuna vitu vinaweza kaibuka. Tutaenda kwaje? Adui ndivyo alivyo.
Amen. Amen.
Hello.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu Ukweli huwa haupendi kwenye maisha yao. Usipopenda ukweli, yani wewe kaa ukijua wewe ni mtu wa misiba huko mbele ya maisha yako. Na Wakristo wengi hatuupendi kweli. Viwango unavyotamani Mungu akubariki ndivyo viwango Mungu anataka utumike kwake mara mbili. Unatumikaje? Wewe unaomba Mungu akuinue uwe tajiri, lakini ukishika 500,000 tu kutoa zaka kwako, shuhuda zako kupiga hesabu 50,000, 50,000. Na 5% nyingine laki. Oh, na unaanza kupiga hesabu ya madeni yako. Sikiliza, utabaki ulivyo. Kama 500,000 tu inashindwa kubaki milioni 100 itakuwaje? Umeshika pesa, Mungu anakusemesha hiyo hela peleka kwa madhabahuni, kampe mtumishi wa Mungu yote. Unaanza wewe pepo shindwa, imeandikwa, chunguzeni hizo roho. Kwenye kuambiwa kutoa, chunguzeni hizo roho. Ila kwenye kuomba huna chunguzeni hizo roho. Wanakuwa ni watu wa ajabu sana. Sasa mwisho Bwana imeandikwa, haiwezekani Mungu nimuombe anipe ambaye ananiambia nipeleke, Mungu inakuwa sio Bwana. Hili ni jaribu, nafunga hicho kinywa, kinafunga kweli, lakini baadaye subiri picha likianza ndio utajua, na utajua limeanzia wapi. Kuna vitu unapewa kama zawadi sio vyako. Pokea, peleka madhabahuni. Sio kila zawadi ni ya kwako mwanangu. Vingine vikiingia vinakufunga. Kuna mtu ukipokea kitu chake tu hivi umeshaingia laana ya kifungo kwenye mikono yako. Kuna mtu ukimpa umepokea na zile roho. Hata wale ombaomba, sio kila ombaomba kumpa. Hasa pesa. Mwingine njoo, mama mpe chakula, ale, unalipa, unaondoka mfano wake, si ndio? Unamchukua nenda kamlishe, sio kila pesa. Ukimpa pesa unakaribisha dhiki. Hata vyakula vya ndani, sio kila mtu akuchotea chakula chako cha ndani ukampe, hata kama ni mama yako. Jingine nenda hata kakope apate na dukani umpe aende kama unajisikia kumpa. Unapochota vya ndani ni tafsiri ya baraka, lakini pengine unaingiza roho nyingine ya laana ndani mwako.